Na mtazamaji, kumbuka leo ni mchezo wa kukata na shoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca. Sisi tunakwenda kuzungumzia kwa kifupi tu kujua nini ambacho kinakwenda kufanyika kiufundi, na ukitazama mbele yangu ni naye Abdul Mkenge, mchambuzi wa soka kutoka Manara TV. Mkenge, mambo vipi?
Poa Devi.
Uko poa kabisa?
Mungu anasaidia.
Tumefika hapa, shamra shamra za mashabiki ni nyingi. Mashabiki wanaonekana wana hali sana kabla mchezo kuanza. Unaitazamaje hii Mkenge?
Ya the way unavyoona mandhari ya mashabiki, ngoma, wadada, wamama, watoto wamehamasika. Ni nyekundu, ni nyekundu na nyeupe, ni nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Simba leo wako hapa na jioni itakuwa na jambo lao dhidi ya Raja Casablanca.
Michezo namna hii tukijiachia sana tunapataga matokeo ambayo hatujatarajia kabisa. Unaonaje Raja? Je, nafasi ya Simba Sports Club leo kuondoka na ushindi?
Mimi nadhani Simba wanapaswa kuingia kwa tahadhari. Hawapaswi kutumia rekodi yao ya katika uwanja wa Taifa kama fimbo kwenda kuwachapia Raja. Unajua? Waingie na tahadhari kwa sababu timu za Kiarabu zimeshatuonyesha kwa namna nyingi tu. Zina sanaa mbili, zina sanaa ya uzuiaji na pia zina sanaa ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Simba wanapaswa kuingia tahadhari zaidi na labda washambulie kushtukiza, kwa sababu wote tuliona katika mechi ya kwanza Raja ipo kwake nini ambacho kilimtokea Vipers. Nadhani tulikuwa, lakini pia sitegemei kwamba alichokifanya Raja pale kwake nyumbani aweze kuja kufanya hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini natarajia mchezo kuwa mgumu, ila kwa maana katika mizania mimi nitaenda na Simba kwa sababu Simba akiwa hapa nadhani vitu vingi vimefanyika hapa, yasiyowezekana hapa aliwahi kuwezekana, yasiyotarajiwa hapa aliwahi kutarajiwa, lakini Raja sio mpinzani dhaifu kiasi hicho kwamba labda unaweza kusema labda ni timu mchekea ama ni vipi. Siku zote timu kutoka Afrika Kaskazini inakuwa ni wanatoa challenge ya ukweli. Hata Al Ahly ambao huwa wanapotezaga, tunasema ile jini katoka lakini mganga anakuwa hoi. Unaweza kuona labda Simba wanashindaga mechi ya Al Ahly, lakini wakishapata goli wakoresa labda hawaienjoy tena mechi yenyewe, kutokana labda watu wanakuja sana, wanaleta sana mafuriko. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao Simba anapaswa kuingia tahadhari, kwa sababu Waarabu jua wakija sana huku wakija ugenini sana sana wao wanatazama ni matokeo ya sare. Of course kama mkimesa hapo wanaweza kuwafunga, lakini sana sana wao katika sare. Kufungwa inakuwa ni option yao ya mwisho kabisa, lakini sana sana wao sare. Na mimi nimeona jana katika mazoezi yao walikuwa na mpango mkakati, mbele nimeona mtu mmoja katika mazoezi yao ya mwisho alifanya hapa. Walikuwa na watu wanne nyuma, katikati walikuwa na watu watano, mbele kwa mtu mmoja. Kwa hiyo kile ambacho mwalimu alikifanya jana katika mazoezi huenda akaja kuapply katika mechi.
Na hii ya meneja ambaye amesema kwamba uwanja Makomando Simba Yanga hawakupewa nafasi kubwa, wao watabaki nje, lakini ndani Suma JKT wamepewa nafasi kubwa. Kuna namna ambavyo tunaweza tukaathirika katika mchezo leo.
Mambo ya makomando si kulinda uwanja ni vile umeshapita na wakati. Mimi naamini katika maandalizi. Kama Simba walijiandaa kwenda kuwafunga Raja leo hapa watawafunga. Kama Yanga walijiandaa kesho kwenda kuwafunga Mazembe hapa watashinda. Makomando kulinda uwanja, unaweza uwanja ukapewa, ondoka nao. Kaufulie, uogee, ufanye vyovyote. Kama hujafanya preparation, mwisho wa siku watu wote unaoona hawataingia uwanjani. Wanaume 11 kutoka Raja, wanaume 11 kutoka Simba, wanaume 11 kesho kutoka Mazembe, wanaume 11 kesho kutoka Yanga. Sijui uwanja nini haisaidii. Kwa mimi nadhani kama timu zetu zimejipanga zinapata matokeo leo na kesho.
Tumalizie Mkenge, leo anakosekana Sadio Kanouté, mvunja kuni huyu. Kwa namna ambavyo umemtazama kwa baadhi ya michezo iliyopita, Simba itaathirika katika eneo la katikati au tunaiona nafasi ya Jonas Mkude?
Kiufundi Simba ndio kuathirika, kiufundi Simba ndio kuathirika kwa sababu kila mmoja ameona Kanouté ambacho amekuwa anikia katika timu, kila mmoja work rate hadi tafu. Kwa hiyo anakosekana mchezaji muhimu katika mechi muhimu, lakini mimi naamini Robertinho na msaidizi wake Juma Mgunda Wanalijua hii tangu siku ya mwisho wanatoka ardhi ya Guinea kurudi Tanzania kwamba tunaenda kucheza na Raja nyumbani, hatutakuwa na Sadio Kanouté. Nini tunapaswa kufanya? Kwa mimi naamini Jonas Mkude expensive player, mara kadhaa ameshawahi kucheza mechi za Arabu na akaperform. Yuko Ismail Sadogo ni ingizo la dirisha dogo. Ana yoyote kati yao Jonas Mkude ama Ismail Sadogo anaweza kutoa kitu.
Asante Abdul Mkenge.
Asante sana wewe.
Naam, hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa umesikia uchambuzi kidogo huo wa Abdul Mkenge kuelekea mchezo wa saa moja hapa. Unakumbuka Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca ni mkondo wa pili huu. Mchezo wa kwanza Simba Guinea imepoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Horoya. Je, leo anakuja vipi? Anajibu vipi? Mimi niseme tu baada ya mchezo tutakutana. Jina langu David Felician, nyuma ya kamera hapo ninaye Abu. Endelea kusubscribe, comment hapo, utakuwa mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV. Asante na nikutakia wakati mwema.